Au mchezo utakaochezwa kati ya timu ya Simba na timu ya Orlando. Miongoni mwa vitu ambavyo vitatumika ile VAR au utaratibu wa VAR wa waamuzi kufanya tathmini wa kujitosheleza kufahamu juu ya matukio yatakayokuwa yanatokezea kiwanjani utakuwepo. Lakini pia tuufahamishe umma wa Tanzania kwamba wapate kufahamu swala hili si swala linalohusiana na timu ya Simba na Orlando peke yake. Haya ni maamuzi ya CAF ambayo yameyafanya kwa michezo yote ya interclubs, michezo ambayo inasimamiwa na CAF kuanzia robo finali yote Champions League na Confederation Cup kuanzia tarehe 15 mpaka pale mashindano haya yatakapokuwa yameishia na kupata mabingwa kwenye Champions League na Confederation Cup. Michezo yote hiyo itakuwa inatumika, utaratibu wa VAR utakuwa unatumika. Kwa hiyo tumeona kwenye mitandao mbalimbali wakijaribu kuzungumza kwamba kuletwa kwa VAR nchini Tanzania ni special case kwa timu ya Simba. Hapana, si habari sahihi, ni habari za kupotosha. Ukweli ni kwamba timu zote zilizobakia kuanzia hatua hii ya robo finali mpaka kufika kule mwisho, basi VAR itakuwa inatumika. Lakini ndani yake kuna mambo ya na sisi ya kujifunza, kwa sababu federation wanatarajia kwamba labda kuanzia msimu unaokuja na wao wanaweza kutumia. Tuliona kule bungeni na kwenyewe watu wamezungumza kwamba wanahitaji VAR kutokana na mambo mbalimbali yanayotokezea kwenye viwanja. Kwangu mimi hii ni kama case study kwamba wale wote wanaotamani kuona kwamba kuna VAR nchini basi wafuatilie tukio hili litakapokuwa linafanyika toka mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ya kuona gharama zinazotumika, watu kiasi cha watu wanaotumika, mashine zinazotumika, ili mwisho wa siku pale maamuzi yatakapokuja kufanyika waone uzito wake wa hili jambo wanapokwenda kulifanya huko namna gani. Lakini kwa kifupi ni kwamba kwa sisi tunapokwenda kucheza mashindano haya ni kwamba nchi kama nchi inatakiwa kugharamia wale kwanza staff wote wanaokuja kusimamia. Ukichukua wale waamuzi watatu wanaokuja kuchezesha kama VAR officials au wawili kadri wao CAF wenyewe watakavyokuwa wamefikia mwisho na kuamua, lakini kuna watu wanaoshughulika na mitambo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwishoni mwa siku tutajua idadi ya watu wangapi, na wale watu wote malazi yao pamoja na kula kwao kote kuna gharama pamoja na usafiri wa ndani, gharama hizo zinatakiwa zifanywe na shirikisho. Pia vifaa vile wanavyokuja navyo, kuna vifaa vingi sana ambavyo watakuja navyo. Vile vifaa wanavyokuja navyo kwa ajili ya kufanyia hiyo kazi vinatakiwa kulipiwa ushuru au kuondoshewa ushuru. Hii yote ni juu ya serikali kuona wanafanyaje kwa mujibu wa utaratibu ambao wamejiwekea. Vile vitu vitakuja, kama vitakuja vitu sita, basi wakati wa kuondoka vitaondoka vitu vile vile sita kama vilivyokuja. Hakuna kitu chochote ambacho kinaletwa ambacho kitabakia nchini. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tunatarajia kwamba vitu vile katika mazingira hayo havipashi kulipiwa ushuru. Kwa hiyo mamlaka husika, federation inafanya utaratibu wa kuandika barua ili kuomba kwa mamlaka husika ili kutoa taarifa hiyo, ili vyombo vifaa vile vitakapofika basi kusiwe na utata wote namna ya kuvikilia, kwa sababu tuchukue kwamba kuanzia leo mpaka siku ya mchezo, wakati wowote vile vitu kutokana na mawasiliano tutakaokuwa wameyafanya, vile vitu vitafika. Vinapofika havitakiwi kukwama. Kukwama ni kupelekea kwamba Tanzania hatuna uwezo wa kusimamia kama hatuna uwezo wa kusimamia uingiaji wa vile vyombo na kutoka kwa wakati, manake hatuna uwezo, manake tunapelekea kwamba mashindano mengine yatakayokuwa yanasimamiwa na CAF, au kama Simba wataendelea na hatua hii ya kucheza kwenye mashindano kwenye nusu fainali na kuendelea, basi tunaweza tusishangae tukaambiwa kwamba tukatumie uwanja wa nchi nyingine kwa sababu uwezo huu hatuna. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuiomba wale wanaohusika, serikali na milolongo ya ile utaratibu ambao wamejiwekea kiserikali kuliona, pamoja na kwamba federation wanaandika barua, lakini waone katika mlango huo kwamba kushindikana kwa zoezi hili kufanyika Kutokana na ukwamaji wowote wa kuingizaji vifaa na kuviondosha vinapelekea CAF kufanya maamuzi ya kuyaondoa mashindano hayo na kupeleka mahali kwingine. Kwa hiyo tutaona kwamba vifaa vitakuja, watu wanaokuja kufanya kazi watakuwepo, lakini pia kuna masuala ya kiutawala ambayo federation inapaswa kufanya. Kwanza kuconfirm kwamba yale yote ambayo yameainishwa kwamba federation inaweza kuyasimamia kwa kushirikiana na timu ya Simba ambayo inacheza, ikiwa pamoja na kuona kwamba kunakuwa na malazi kwenye standard ambayo inatakiwa, chakula kitakuwepo, waamuzi pamoja na wale watu wengine wote watakaokuja, wale watakaokuwa wanahitaji kupata visa watapewa, na clearance ya vifaa vile vitakuwepo, pamoja na kuwepo kwa accreditation kwa wale wote wanaohusika. Lakini pasipo kusahau, hivi vyote ni vitu vyenye gharama kubwa kupita kiasi. Ulinzi unatakiwa uwepo kwa asilimia kubwa. Federation inafanya mawasiliano na vyombo husika ili kuona kwamba kila ngazi kwenye hoteli au watu wavaa wanahitaji ulinzi wa tofauti na kama vile ambavyo waamuzi wa kawaida kwa ajili ya unyeti wa kazi wanaokuja kuifanya. Kwa hiyo vyombo vihusika, naamini sisi ni watu ambao nchi yetu haina matatizo, lakini kwenye watu wengi kuna mambo mengi. Naamini kwamba tutajipanga vyema ili kusitokee na jambo lolote la kinyume ambalo litapelekea kuharibu, kwa sababu jambo lolote litakaloharibika, kusema kweli, tunaikosa hii nafasi. Kwa hiyo vyombo vya usalama na ulinzi vitakuwa vinasikia pamoja na kuandikiwa na federation, na sisi wenyewe tujenge tabia kama vile ambavyo Tanzania tuko. Sisi sio watu wenye vurugu, sio watu wa hovyo, sio watu wa ajabu. Tunaupenda mchezo wa mpira wa miguu. Tunakwenda kule tusifanye hujuma kwenye vile vyombo ili tuendelee kuona kwamba Simba, kwa sababu kwa mimi, kwa mtazamo wangu, naona kwamba wanaweza kufika wakacheza fainali, basi mashindano yasiondoshwe hapa katika nchi yetu mpaka hatua ya fainali, bado mashindano yaendelee kuchezwa katika nchi yetu. Pia kutakuwepo na vitu vingine ambavyo kwenye uwanja wa Taifa vipo, kwa mfano generator, vyumba vya kutosha, sehemu za kufanyia kazi, Obivan ile ya Azam TV na vyumba wanavyokaa hawa watu wavaa visiwe mbali. Hivi vyote viko ndani ya uwezo. Kwa hiyo ukitazama katika uhalisia wake, zoezi hili linawezekana. Sisi tunatakiwa tuliwezeshe na kulipokea na kujifunza kwa yale yatakayotokezea, ili tuone kwamba na sisi tunapiga hatua katika yale tunayotarajia kuyatenda.